Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, watazamaji wa Mtoro Online TV, naomba niwakaribishe rasmi katika kipindi adhimu kabisa cha mgeni wetu, kipindi ambacho kinawajia hapa Mtoro Online TV. Kwa kukipata na kwa kuendelea kukiangalia, naomba usubscribe Mtoro Online TV, lakini pia ushare kile ambacho tunakuletea leo hii, kwani utakuwa mwanafamilia na utakuwa mmoja wetu. Kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, naomba uwe hadhiri kuweza kusikiliza jambo adhimu ambayo leo hii tunakuletea katika kipindi cha mgeni wetu. Aisha Kibwana ndiyo host wenu ambaye anakamata mic, lakini nyuma ya kamera tunaye Jafari, lakini tunaye pia katika kamera namba 2 Al-Akh Zuberi. Anayetupangia mambo yanaweza kwenda sawa kwa usawia wake ni Al-Akh Abed Mbonda. Karibuni sana, leo tunaye mgeni wetu ndani ya studio zetu, naomba ajitambulishe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana.
Asante sana Aisha.
Watazamaji wa Mtoro Online TV wanataka wakufahamu ni nani, unatokea wapi?
Aha. Mimi naitwa Mwalimu Nuru Suleiman Kakombe, ni mwalimu kiongozi ambaye ni mdhibiti ubora wa shule, natokea Mkuranga, halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani.
Karibu sana.
Asante sana.
Watazamaji sasa wanajiuliza, Mwalimu Nuru kaamua kutinga katika studio za Mtoro Online TV, kipi hasa kilichompeleka? Ni jambo zuri, jambo adhimu, naomba uwe hadhir, lina mafanikio makubwa sana kwenu. Karibu.
Asante. Asante. Mimi ukti kilichonileta hapa kikubwa kwa leo, pamoja na kwamba kuwa mwalimu kiongozi na shughuli zangu zingine za kiserikali, lakini pia mimi ni mdau mkubwa wa utoaji wa elimu juu ya kupambana na kuzuia dawa za kulevya, ambaye nimepata mafunzo kupitia taasisi ya kupambana na kuzuia dawa za kulevya. Ama baada ya kupata mafunzo hayo, kwa ukubwa wa tatizo lililopo, nikaona basi kwa kile ninachokifanya katika sehemu ndogo ndogo ninazopitia, kama sifikii jamii kwa ukubwa wake. Ndio maana nikaamua niwatembelee hapa Online TV, tunaiona kila mahali, tatizo hili lifike sehemu kubwa, kwa sababu kila napoenda naona hitaji linakuwa kubwa.
Ndio. Yeah.
Na mimi ni mmoja, nipo na wenzangu sehemu zingine, lakini kwa upande wetu huu pia tatizo lipo kubwa, lakini mafikio ya mimi kama mmoja inakuwa ngumu.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia Mtoro Online TV watu lukuki wataweza kupata somo lako ambalo leo umeamua kutinga hapa kuweza kutuelezea.
Kabisa.
Mimi naomba utupe kwa uchache kwanza nijue madawa ya kulevya ni nini.
Naam.
Kwa sababu ukisema madawa ya kulevya mwingine anaweza akatumia dawa za malaria na akasema dawa za malaria zimenilevya kweli, nimetumia dozi nzima, nimelewa, sina nguvu.
Aha. Ndio.
Sasa wewe ukispecify hiyo dawa ya kulevya hasa ni nini?
Kulevya. Aha. Dawa ya kulevya ni dawa yoyote ambayo imeruhusiwa au haikuruhusiwa inayotumiwa na mtu ambayo inaathiri mfumo wake mzima wa fahamu katika utendaji wake wa kawaida ule, inaenda kinyume na yeye.
Okay.
Hiyo inaitwa ni dawa ya kulevya.
Sawa.
Kikubwa tu inaenda kuingia katika mfumo wa fahamu, na mara nyingi inaweza ikamlevya mtu kwa kufanya kitu kizuri au kubaya. Tunaposema inaruhusiwa, kuna zingine zinatolewa hospitalini kama tiba na kuna zingine haziruhusiwi, watu wanatumia kwa leisure kama kurelax au kufanya starehe, lakini zinaathiri mfumo mzima wa fahamu, na mara nyingi zinazoingia katika mfumo mzima wa fahamu huwa zina tabia kukaa kichwani na kumfanya mtu apotee utendaji wake wote jumla.
Okay. Okay.
Naam.
Kwa hiyo ukisema zinatumiwa kwa uzuri, umesema kwa uzuri na kwa ubaya.
Yeah. Ndio.
Hebu niambie ule uzuri ni uzuri upi ambao unaweza ukatumia kwa dawa ya kulevya?
Aha. Aha, kwa uzuri, naposema uzuri, kuna dawa za kulevya ambazo mfano mtu anafanyia operation.
Okay.
Labda mtu ana maumivu makali, amepata ajali, atakuwa afanyie matibabu fulani, anapewa ili anywe aweze kutulia kwa kipindi kile.
Okay, sawa.
Mfano wa dawa hizo, mfano kama vile Valium labda.
Okay.
Valium ni special kwa ajili ya watu wenye pressure na magonjwa mbalimbali ambayo makubwa yanayosumbua mwilini. Mtu anapewa yale kwa ajili ya kupata usingizi kwa muda fulani ili dawa ifanye kazi aweze kupata nafuu. Ndio ambazo zinaruhusiwa.
Okay.
Lakini hiyo hiyo dawa ya kulevya kama atatumia hiyo Valium kinyume na utaratibu wa kawaida na wa kuruhusiwa na madaktari, itakuwa ni kinyume cha sheria.
Okay. Okay, sawa sawa.
Kunaposema zinaruhusiwa au haziruhusiwi. Mfano Valium na wenzake, mtu akienda na kicheti cha hospitali anaruhusiwa kupewa, lakini akienda tu bila tu kununua bila cheti, ila hairuhusiwi sababu ni dawa maalum ina side effect.
Ndio. Okay. Hawezi kupewa. Zina side effect vile.
Ndio maana yangu hiyo.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo wako ambao wanawatumia hizi hizi Valium lakini kwa matumizi tofauti Na ambayo yanaweza yakaathiri mfumo mzima wa fahamu na katika mwili wake.
Kabisa. Mfumo mzima wa fahamu. Ni kweli kabisa.
Okay. Sasa kama ulivyosema kwa kwamba umepata kuelimika na ukaona ni vyema ushare hiyo elimu na sisi Watanzania wenzako, wanajamii wenzako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay, tupe sasa hapa umetuambia kwa dawa za kulevya zinatumika kwa njia nzuri ambayo ndio umesema wakati anafanyia operation au mtu kapata accident ambayo katika critical condition wanabidi wampe zile ili waweze kumfanyia first aid ile.
Nzuri ambayo matibabu ndio. Mzee kufanya fasting, yeah.
Sawa sawa, lakini kwa yule ambaye anatumia sasa kwa ubaya, huyu anatumiaje hizo dawa?
Aha. Kwanza hayo madawa ya kulevya kasharuhusiwa na yasiyoruhusiwa. Kuna yale mengine ambayo tunasema hayaruhusiwi, ambayo mfano kuna bangi, kuna pombe.
Yeah.
Pombe haikatazwi, sawa, inaruhusiwa, lakini ni dawa ya kulevya, sawa.
Okay.
Kuna bangi, kuna mirungi, kuna heroini, kuna cocaine na nyingi ambazo zipo za mfano wake.
Okay.
Nafikiri hizo tunafahamu zipo kwenye jamii na zinatengeneza uraibu. Kusema uraibu, uteja.
Okay.
Uteja kwamba inafika mtu hawezi kuishi bila kupata ile.
Bila kupata.
Mfano ukiachana na hizo ambazo cocaine, heroin ambazo ziko kwa bei ya juu, kuna ulevi kama bangi na pombe. Mtu hajui kwamba pombe ni dawa ya kulevya.
Okay.
Lakini pombe ni dawa miongoni mwa dawa ya kulevya. Haikatazwi lakini inalevya. Kama kuna mtu nafikia kipindi hawezi kuishi bila kunywa pombe, au mtu hawezi kufanya tukio baya bila kunywa pombe au kuvuta bangi.
Inalevya. Pombe. Ndio.
Kwa sababu imeshaathiri mfumo wa fahamu katika hali isiyo kwa kawaida, tunaita ni dawa ya kulevya.
Ndio. Okay.
Naam.
Sasa kama mwalimu wetu wa somo hili unamjuaje?
Ndio. Sawa.
Kwa sababu mpaka mtu awe addicted ni lazima alianza mara ya kwanza, mara ya pili.
Ndio. Mara ya pili.
Sasa kwa tuseme kama mimi ni mzazi na watoto ambao wako aged teenagers, huyu mtoto tuseme ndo kaanza, faudhubika min dhalik, lakini tuseme ndo kaanza, tunasema tu kwamba ndo kaanza.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa. Nika matumizi.
Mimi kama mzazi namgundua vipi mwanangu kwa tayari sasa amekushaingia katika uteja wa kitu fulani kabla hajawa chronic?
Ndio, madawa. Aha. Ni kabla ya chronic. Kwa watoto wetu hususan wanafunzi. Mara nyingi ndio age ya teenage, wanashumu watoto ambao wanaosoma wana vyuo, wana skuli tu za kawaida.
Teenagers, yeah. High school.
Wala kawaida tunagundua kwa mwenendo wake mzima wa nyumbani ule matendo.
Okay.
Kwanza kabisa mtoto anakuwa na tabia ya kujificha. Yaani anatoka nyumbani haagi, hujui anaenda wapi.
Okay. Ndio.
Alikuwa na mlolongo, mama anaenda madrasa, naenda masjidi. Inafika kipindi anakuwa umuoni tu, unaona taratibu zake ziko tofauti. Pia anapenda tabia za kujificha.
Okay.
Yupo ndani tu peke yake. Au anakuwa na makundi ambayo wewe huyaelewi.
Ndio.
Mara leo kaja na rafiki huyu, mara kaja na rafiki huyu. Matendo mengine labda kuomba pesa mara kwa mara. Mwenzako kumpa 200 aende shule, lakini atakwambia haitoshi.
Okay.
Kingine ukianza kuona nyumbani kuna vitu vinapotea potea, anza kuhisi hapa, anza kumdadisi mtoto.
Lazima ushtuke.
Ushtuki. Pia anza kufuatilia maendeleo yake shuleni. Walimu ni watu wazuri sana katika kugundua mtoto yuko tofauti.
Ndio.
Mara nyingi mtoto ambaye ameanza kutumia madawa hayo hata kwa uchache, utendaji wake mzima wa shuleni pia unakuwa unapotea.
Okay.
Unaanza utoro, kutokuwa na nidhamu shuleni, na akizidi sana anaingia mpaka nyumbani.
Ndio.
Sasa kama tutawahi kumkanya, ataanza kuchukua zile tabia za katika makundi anaingiza nyumbani.
Ndio. Anazileta.
Na tukiacha na vitendo vingine vingi ambavyo vinatokea katika jamii yetu sasa hivi ambavyo vya kikatili tuseme, ambavyo haviko katika hali ya kawaida, iwapo tunawacha hilo swala kulipigania mapema.
Sawa sawa.
Sasa katika ukubwa wake, tatizo ni kubwa kwa kweli.
Ndio, ni kubwa, ni kubwa mno.
Ni kubwa sana, lakini hatukuwa hatujaligundua.
Yeah.
Mfano watu wengi tulikuwa hatujui kama pombe ni hatari.
Ni hatari.
Lakini pombe ni hatari kwa sababu pombe, mtu ambaye anakuwa addicted na pombe inaenda kuharibu mfumo mzima mfano wa ini. Na ini tunafahamu iliweze kufanya kazi inaenda kufanya kazi pamoja na brain na ubongo.
Yeah.
Kwa matokeo yake mtu anakuwa hawezi kuishi mpaka anywe pombe.
Okay.
Akaanza kunywa pombe utakuta mapafu yanaanza kuathirika, anaanza kupandisha kenchi juu. Ikizidi sana anaanza kunyonyoka nywele, anakuwa baba au anakuwa yule mwanafunzi. Matokeo yake ndo anaanza hivyo vitu. Kama ni mwanafunzi, wizi, ataiba begi la mwenzie, mama umeweka pochi hapo, umeweka simu. Umeona? Inazidi hata bangi wakati mwingine, ingawa watu hatufahamu.
Ndio.
Baba kama ni baba anakuwa tegemezi naye baba. Anakuwa addicted kule, anakuachia mama familia. Na hilo ndo hasa limenigusa. Mama wengi sasa hivi ana hijabu yake au mama tumevaa vizuri, lakini ukiangalia mama ndo anapilika kuliko baba.
Baba.
Kitu ambacho nafahamu kwenye mafundisho yangu ya dini machache nayofahamu, baba ndo mlezi wa familia, mama mwangalizi.
Ndio.
Lakini sasa imekuwa vice versa. Si kwa baba wote, Ni baadhi ya wana addiction ya hivyo, kwa sababu hali ipo na ile pombe haijakatazwa ipo, kwa nimeona basi niwahi tuweze itanusuru wale walioanza na wasioanza wasiingie kabisa.
Kwa Wale ambao wana addiction ya vitu. Tuseme kwa mfano kwa wale ambao tayari wameshaanza, Aunty Nuru, tayari ndio wameshakuwa wameingia katika huo addicted, na tuseme bado ile addiction haijawashika, tuseme ndio wanaanza, ndio wanakuwa wanafunzi.
Anza, wameshakuwa waraibu au addicted ya fika wanaanza. Ndio.
Unaona, eh? Kwa kugundua zile njia ambazo walizotuambia tunaweza tukawanusuru, lakini kwa wale ambao ndo tayari wameshakuwa chronic, wameshakuwa addicted, sasa hawa tunawanusuru vipi?
Soro ndio. Ndio. Aha.
Yaani tuseme ndo tayari wamekwisha shiba katika ile hali, tunawatoa vipi?
Amesha iko kule. Aha. Yule kwanza tunakuja tunamwita ushauri nasaha.
Okay.
Ushauri nasaha tunakuwa karibu naye kwanza. Mara nyingi watu tunakosea tunamtenga. Akishakuwa vile tunamtenga familia, akija nyumbani, akija fungeni milango.
Ah, yule naye mlevi hafai.
Ile mtu mwingine anaona kabisa anakosea, anataka kuacha. Lakini kwa sababu tumeshamtenga kwamba ndio yuko kule, anabaki na rafiki zake wale wale wabaya.
Na anaona hakuna njia nyingine tena.
Hakuna nia nyingine. Au anakutana na marafiki zake, elimu imeshaanza kutembea huko. Anataka aache, anarudi nyumbani.
Ndio.
Lakini nyumbani tayari tumeshamkataa, hatumsupport, hatumpokei.
Ndio.
Kwa hiyo jambo la kwanza kumpokea na ile hali yake tunamkubalia, afu tunampa ushauri nasaha.
Sawa sawa.
Tunampokea vile alivyo kidogo kidogo, hawezi kuacha mara moja kwa sababu hakuanza mara moja na kwa sababu iko akilini.
Ndio.
Na wale wenzetu ambao wanafahamu dini, kama ni pombe huwa inakaa siku ngapi mwilini, basi hata biolojia yake huwa haitoki kidogo kidogo, inatoka taratibu taratibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza kuitengeneza akili yake ambayo imeshaathirika, unamuita, anakuwa rafiki yako, unamueleza madhara.
Ndio.
Kama alikuwa anatoka kwa siku anakunywa kreti zima, unaanza kumpunguza kidogo kidogo, yani kidogo kidogo mpaka ile dozi inaenda ina kiurafiki, unamuelezea na athari zake, kama kuna picha, kama kuna vituo, kama kuna madaktari wapo wanaotoa ushauri nasaha, familia mnamkumbatia.
Kiurafiki, yani Yeah.
Kama ni walimu, basi watoto tunawaita, tunatoa hiyo elimu kwa kuwaita asasi mbalimbali za kiraia na za serikali, kama ambayo naifanya mimi kazi, taasisi ya kupambana na dawa za kulevya ambayo kwa Kiingereza inaitwa DCEA.
Ndio. Okay.
Kwa kupitia mafunzo hayo tuna umri rika. Mfano kuna watoto wa darasa la kwanza mpaka la pili, yani kwa umri rika kwa miaka 2 mpaka 4, 4 mpaka 6, kwa tunaelimisha kwa makundi.
Ndio.
Yani pia group education. Kwa maana ukamchukua mtoto wa nursery na form 4 huwezi kuelimisha.
Yeah.
Kwa tunaelimisha kwa makundi rika yale ya umri mpaka wazazi wao pia. Kuna jinsi tumepewa mafunzo jinsi gani ya kuelimisha kutokana na umri wao mtu alivyo ili aweze kuacha madawa.
Sawa sawa.
Ndio.
Na sasa hivi naona kidogo kuna watu wanajitahidi. Yaani ukipita maeneo ya Temeke hapo, siku moja nilikuwa naenda maeneo ya Syria pale, nikakuta kuna sehemu ambao wako mateja hivi.
Ndio, ndio.
Wengine nawajua wako mitaani mitaani kule, wako pale asubuhi wanasema sisi tunapata tiba hapa.
Ndio. Ehe.
Lakini unfortunately ni kwamba ni muda mrefu nawaona wanachukua hiyo tiba, lakini nikiangalia nawaona bado hawajabadilika, wako vile vile.
Tiba. Okay, vile vile vile. Aha.
Hii unaweza ukanielezea inakuwaje? Kwa sababu nawakuta pale kituoni na wanakuwa wengi, lakini baadaye nikiwakuta bado wanakuwa wanasinzia.
Sasa ndio wengi wamesinzia.
Unajua ile style zao zile za kulala huko wamesimama.
Sawa.
Ehe. Sasa hii inakuwaje?
Sawa sawa. Aha. Wale ambao yani ili mtu aweze kuacha dawa kunakuwa na vituo maalum.
Okay.
Mfano hapa Dar es Salaam ipo Kigamboni, kuna zinaitwa sober house au nyumba rekebishi wa waraibu wa madawa ya kulevya.
Okay.
Maana wale unaona wanasinzia, wengine wanakuwa pombe, wengine wameshatumia madawa yao. Mfano hiyo Valium ni dawa ya kawaida ya matibabu, lakini akichanganya na bangi akivuta ni zaidi ya heroin, ni zaidi ya cocaine.
Ndio. Wow.
Kwa zipo nyingi hizi dawa za kulevya, zingine unaona ni kawaida. Kuna wengine wanatumia gundi, wengine petroli.
Ndio.
Sawa? Zote hizo ni miongoni mwa makundi ya dawa za kulevya. Sasa
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wanatumia gundi na petroli.
yeah.
Wanavuta.
Kuna gundi ambazo zipo kwenye maloli au wengine kuna zile rangi nyeusi za kwenye bomba wa moshi wa gari, wanakwangua zile, wanasokotea katika bangi, maadamu wanavuta, anapata ile tunaita arosto, yaani niongee kitaalamu, anapata ulevi ule kama akilevya, akilewa kama anapotumia dawa ya kulevya, kwa sababu ameshakuwa addicted, hawezi kuishi bila ile.
Wow. I see. Na hela ya kwenda kununulia ile original wana.
Kununua ile wite hana.
Kwa hiyo ndo wanatumia hizi sasa.
Ehe, ndo anaweza akafeki mtu akatumia dawa ile Valium na bangi akachanganya, au gundi au ule moshi kwenye gari na bangi anavuta, mradi tu aharibu akili yake.
Haki ya Mungu, Mungu astiri vizazi vyetu.
Mtihani. Kwa hiyo sasa hiyo ukiangalia mfano kwa jamii ya Kiislamu au jamii yote ambaye anaiabudu, mtu ambaye mwenye kutoka na akili hawezi kufanya ibada yake sahihi.
Ndio. Sawa sawa.
Nimeona kilio kikubwa na watu kutokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Ndio vitendo vya ukatili vinaongezeka.
Mm.
Na ndio maana nafikiri mamlaka iliamua kutupa hii elimu na sisi tutembee tunusuru.
Mm. Kunusuru ya.
Na mimi nikaamua pamoja na mashuleni kama mwalimu, lakini nije online TV kama hivi ifikie watu ambao wanaonekana mtu mbona ana swali au nini au anatumia pombe, sisemi sio wote.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Yaani mtu anatamani kuingia na kutoka kile anashindwa, au yule ambaye hajui asiingie.
Haki ya Mungu. Ndio tunarudi pale pale ya kwamba kila kile ambacho kilichoharamishwa kwetu kina shida katika miili yetu ya chochote kile Mwenyezi Mungu alosema jamani hichi no, lazima kitaleta effect.
Haramishwa na mwenyewe. Exact mili yetu. Si kitu Mungu alichokiana ni ta athari. Yeah.
Mm.
Ndio hicho.
Okay, labda nitake kujua jambo moja Aunty Nuru, ikiwa kama mwalimu na Mungu kajalia umeweza kuvuka huko na kuweza kupewa elimu zingine za ziada kuweza kuinusuru jamii, lakini beside kuja hapa Mtoro Online TV na kuzungumza, wako ambao watakuwa wamesubscribe, wako ambao watakuwa wanatuangalia kwa sasa, lakini kwa wale ambao
Na ndio zingine ziada. Sasa ndio. Naam. Ndio. Yeah.
hawawezi kutupata either kwa sababu hawana simu ambazo zina internet hivyo au kwa kutokujua tu, hawa unawafikia vipi?
Ndio. Sema zote. Ndio. Sawa.
Kwa sababu hii ni elimu ambayo ni adhimu kabisa na inapaswa ufanye jitihada ili ziweze kuwafikia wengine.
Sawa. Aha.
Kama wewe unafikiria elimu inaweza ikawafikia vipi wengine?
Kwanza kabisa ukiachana na online TV na zinginezo, huwa natembea.
Mm. Yes. Okay.
Mfano sasa hivi nje ya hapa nishatembea katika madrasa kadhaa ambazo watoto wako kempu na wale mateja waliozungumzia pale Temeke nao na program nao kwa Azizi Ali.
Mm. Okay. Mm. Nipo kwa Zizi Ali. Nitafute tu.
Kwa Azizi Ali wale nimeshawapata watano, nimepewa wajiorganize, wakasema niwatafutie kitu, kama nitawatafutia.
Mm.
Kwa naendana jinsi walivyo, natafuta mahali, naona nitakualika uje pale ambao na watoto wetu waje wengi, nimeomba nitafutie na wengine.
Okay. Mm. Inshallah. Mm.
Kwa hiyo ninachofanya fighting zangu kubwa sasa hivi kama mwalimu, napotembea katika shule, naongea na watoto na wanafunzi, kuna na kama mkaguzi wakavutwa, sababu wengi nichokana katika jamii inayopitia bangi na pombe kwenye heroin na cocaine huku si sana, na watu wanachukulia kama wanatumia kama kilevi cha kawaida, kumbe kina athari sasa na heroin sasa na cocaine, na inaleta umaskini kwenye jamii.
Okay. Mm. Okay. Sawa. Na watoto young age ambayo wanaweza wakavutwa kwa style. Mm. So sana. Na inahitaji pesa. Mm. Na cocaine. Mm.
Nimejaribu kufanya sample study ya hizo jamii, watoto wengi, mama au baba ambaye yuko hivyo ni familia tegemezi, mtoto yuko na bibi, baba ukimtafuta ndio wale unaoona kwenye vituo mle.
Okay. Mm. Okay, sawa sawa.
Sasa wale nje ya kuwapeleka katika zile sober house, kwanza unamchukua mwenyewe unamuelimisha tu njia ambayo unaona ni sahihi.
Mm. Yeah. Ndio.
Pengine mtu anatumia hajui, tunamfuata kwanza na muelimisha jinsi gani anapopoteza nguvu kazi yake kutokana na hiyo dawa, nini athari yake, na baadaye kwa kuwaunganisha tunawapa pia elimu ya kiuchumi.
Mm. Mhm. Mm. Sawa sawa.
Tunaweza kuwa nao tukaanzisha nao kikundi, miradi midogo midogo, kwa kile kidogo nilichokuwa nacho na ule upiga debe, wakapiga debe kwa faida kuliko kununua dawa ya kulevya au pombe.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Wanapiga debe, wanafanya kitu kingine tofauti na kile za kaza biashara.
Sawa sawa.
Wapo wale watatu ambao tumejaribu wako Mtongani kwa kupitia hiyo.
Mashallah, mashallah. Mm.
Naam.
Okay, Aunty Nuru, mimi nisikuchoshe sana.
Naam.
Labda kama una la zaidi ya kuweza kutaka kuwajuza watazamaji wa Mtoro Online TV.
Ndio. La zaidi niseme kwamba sasa hivi kama mama, kama mlezi, kama mwalimu, tujikite katika malezi.
Mm. Yeah.
Watoto wetu wameathiriwa sana na utandawazi.
Mm.
Mtoto anakuwa na simu, yuko chuo, yuko boarding, lakini hatufahamu anafanya nini.
Mm.
Hizi dawa kati inshallah Mungu akitupa uhai siku nyingine tutakuja, nitaongea na mamlaka, tutakuja na sample, tutaangalia kuna vitu vinaitwa shisha na vingine vinakuja, vitu vinakuja kama peni, kama saa, kama limesimama ile na moshi.
Ndio. Shisha ndo ile wanavuta limesimama hivi kama nani.
Ile ni tumbaku wa kawaida, lakini watu wana tabia kumix ndani yake.
Mm. Okay.
Matokeo yake mtu anakuwa addicted, unasikia anapenda kuenda mara kwa mara, ingawa ilikuwa ni starehe tu ya kawaida.
Mm.
Na nitakuja rasmi na articles nyingi nyingi na mifano kuja kuwaonesha nini athari inatokea kwa matumizi kabisa yale. Sasa hivi naelezea tu athari ya familia.
Sawa sawa.
Kikubwa kinaleta umaskini katika familia.
Mm. Ndio.
Umaskini na ambao tunamsahau Mwenyezi Mungu vinaleta vitendo vya kikatili ndani ya familia.
Ndio.
Kwa sababu ukichunguza vitendo vingi vya kifamilia vya kikatili vinaanzia ndani ya familia.
Mm.
Mambo mengi hayo nafikiri si siri tukisema nyinyi wenzetu wa mawasiliano mkitembea mnaangalia, ukichunguza mambo mengi ya kikatili, aidha anakuwa baba, aidha baba mlezi, mjomba mlezi, kaka mlezi, lakini ukienda ndani ya vile vitu mtu hawezi kufanya kama akili yake iko timamu.
Mm. Ndio.
Aidha atakunywa pombe au atavuta bangi.
Mm.
Ndio maana nikasema kabla ya kuja niwahi hapa tuathiri kwamba hivyo vitu vipo.
Mm. Okay.
Kwa kikubwa na watoto wetu, kwa sababu wamekuwa globalized na wazazi tumeshikwa na kutafuta maisha pirika nyingi, tusijisahau.
Mm. Mm.
Hata kama mtoto anaenda madrasa, tuwatafute, kuna vitu vinakuja sasa hivi vinachajiwa kwenye simu, kwenye umeme, anavuta mtoto kama kalamu au anashika kama ni boksi la biskuti, lakini kumbe linachajiwa, mtoto anavuta, ndani yake ni dawa ya kulevya.
Na saa, sio nimeona saa, sijui saa ile afanya hivi hivi moshi, nilishtuka.
Na saa zipo, ehe, kumbe anavuta. Kwa hiyo tusione mtoto anaenda swali au amevaa hijabu, amevaa kanzu au anaenda popote sehemu ya ibada ambayo ni nzuri, tuwafuatilie watoto wetu, tusijisahau katika malezi hao.
Alafu wengi huwa ndo wanawalenga hao ambao wanaenda kwenye mambo ya ibada ibada.
Ehe, kabisa. Na ndio maana mamlaka imeona kwa njia ya kutoa elimu itasaidia, maana huwezi kuzuia vitu nchi, utandawazi upo, watu wanaenda nje, wanasafiri, mwingiliano wa kijamii hapa na pale duniani.
Ndio.
Kwa njia kubwa mtu aijue ipo, lakini apate elimu juu ya madhara na faida yake, na akiacha atakuwaje, na akitumia nini atapata. Ya, hiyo ndio la kwangu kubwa.
Sawa sawa.
Inshallah.
Okay, mtazamaji wa Mtoro Online TV, tulikuwa naye Ukhti Nuru Kakombe. Leo ameamua kuja kututembelea hapa, lakini hajatuacha bure, katuletea jambo ambalo ni muhimu sana kwa jamii. Naomba tulifanyie kazi, na kwa kuzidi kupata kusikiliza mengi mazuri kama haya, naomba usubscribe, share na ulike, lakini bila kusahau comment, utoe ushauri au utujuze chochote kile unachotaka kutujuza through comment. Kama nilivyokujuza hapo awali, nyuma ya kamera namba 1 tunaye Jeff, nyuma ya kamera namba 2 tunaye Zuberi, lakini kiongozi wetu anaifanya mambo yaende hivi yanavyokwenda ni Al-Akh Abed Mbonda. Mimi ambaye ndo nashika mic na kuhosti vipindi Aisha Kibwana, na kuambia maasalam.